Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru Baba kwa ajili ya siku nzuri ya Jumamosi ya leo ambayo Bwana umetupa tena, ili Mungu tukaweze kukutumikia tena wewe Bwana. Mungu mwenye nguvu, ninakushukuru sana kwa sababu ya nguvu zako ambazo Mungu zinatenda kazi kwenye maisha yetu, na tuna kila sababu ya kukurudishia sifa, heshima na utukufu kwa sababu ya matendo yako makuu ambayo Baba yetu wa mbinguni umeendelea kutenda katikati yetu. Tunapokaribia mwisho kabisa wa mwaka huu 2023, Baba yetu, mioyo yetu inakuja mbele zako kwa shukurani mno. Tunakuja mbele zako Mungu kwa furaha mno. Tunakuja mbele zako kwa rehema Baba. Tusamehe Mungu wetu, tusamehe kwa sababu ya uovu, makosa na dhambi ambazo tumekutenda Mungu mwaminifu katika mwaka huu 2023. Katika ghadhabu, kumbuka rehema Mungu wetu aliye hai, tuoshe na kututakasa kwa damu yako ya thamani katika roho zetu, nafsi zetu na miili yetu. Na Bwana wa rehema, ninaomba ukatujalie neema asubuhi ya leo tena kupokea neno lako la kinabii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ninamshukuru sana Mungu wa mbinguni ambaye ameendelea kututendea mambo makubwa na ya ajabu mno katikati yetu. Kwa kweli mimi nina kila sababu ya kumtukuza huyu Mungu wa mbinguni, maana nimemwona Bwana akitenda mambo makubwa na ya ajabu katika maisha yangu. Nimeziona fadhili za Bwana kwa namna ya kipekee mno katika mwaka huu. Kwa hiyo nina kila sababu ya kumtukuza huyu Mungu wa mbinguni kwa wingi wa rehema na fadhili zake. Tumemwona Bwana akitupigania mno katika mwaka huu. Tumemwona Bwana akitutetea sana sana kwa namna ya kipekee sana. Kwa kweli ninamtukuza Mungu wa mbinguni ambaye ametutendea haya mambo makubwa katikati yetu. Mbele yetu tuna siku moja tu ya kesho tumalize mwaka 2023. Ninasadiki kwamba ukiutazama mwaka huu, ndani yako kuna reflections nyingi ambazo zinaingia na kutoka. Ndani yako kuna vitu vingi unaviwaza. Ndani yako kuna vitu vingi unavifurahia, kuna vitu vingi unavihuzunikia kwa jinsi ambavyo vilihuzunisha moyo wako. Lakini yote katika yote, tunamtukuza Mungu wetu wa mbinguni aliyeturuhusu tutembee kwenye mwaka 2023. Na kwa kweli tuna kila sababu ya kumtukuza huyu Mungu mkuu ambaye alitembea pamoja nasi. Nina neno moja la kusema nawe leo, nikalipa somo hili kwamba kumaliza mwaka 2023 na kuangalia mwaka 2024 kwa tumaini. Mpendwa mwana wa Mungu, Waebrania sura 13 mstari wa 8, neno la Mungu asema Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Tunavyoona mwaka huu 2023 unaenda kuhitimika, maana yake ni nini? Maana yake tunauona mkono wa Mungu ambao unatupeleka katika mwaka 2024 kwa utendaji ule ule wa Mungu ambao haubadiliki. Mungu wetu habadiliki, fadhili zake hazibadiliki, anabaki kuwa vile vile, anatembea kama kawaida yake. Kwa hiyo ninataka uangalie mwaka huu wa 2023 tunaomaliza, ukauangalia mwaka 2024 kwa tumaini. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka 23, neno la Mungu linasema, kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukurani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Nataka uelewe hili. Anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. Tumeitwa kwenye tumaini. Mungu anapoenda kutupa mwaka 2024 ni mwaka mwingine wa tumaini. Tumeitiwa wito huo. Mstari wa 19 anasemea, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake umekamilika kwa vyote katika vyote. Pendo mwana Mungu, leo tukiwa tumebakiza siku moja tu mbele yetu kumaliza mwaka huu, inatupa neema ya kuakisi mwaka 2023 kwa upana sana. Inatupa neema ya kutafakari kwa upana sana. Na leo au kesho sio siku ya mwisho ya kalenda ya kawaida, lakini ni siku ya mwisho wa mwaka wa kanisa, tunauita mwaka wa kanisa. Ndio nilizungumza kwenye somo mojawapo kwamba Kristo alipozaliwa ndipo kalenda ya kuhesabu miaka ikabadilika kabisa. Leo ni miaka 2023, sio eti tangu kuzaliwa kwa dunia, hapana, tangu kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kabla ya Bwana wetu Yesu Kristo kuzaliwa kama mwanadamu, dunia ilikuwepo, ilikuwa na utamaduni wake wa kuhesabu. Lakini alipozaliwa Bwana Yesu, ratiba ya kuhesabu siku na miaka ikaanzia hapo mabadiliko. Kwa hiyo nataka uelewe hilo, lakini nataka tu uelewe kwamba tunapoenda kufika mwisho wa mwaka huu, Paulo anaandika ujumbe huu kwa kanisa la Efeso. Anaomba kwamba macho ya mioyo yao yatiwe nuru, waweze kujua tumaini waliloitiwa. Tumaini. Paulo anasema kwamba anatamani kutuona tujue tumaini ambalo sisi Mungu ametuita kwalo. Neno tumaini linatumika kwenye maandiko matakatifu, halimaanishi tu kitu ambacho tunakitarajia kwa kufikiri. Lakini inaenda mbali sana, ambacho tumaini linatupa sisi ujasiri, linatupa sisi sensi ya uhakika wa kujua vitu tunavyovitaraji. Sijui kama ulishawahi kujua kwamba sisi tumeitwa kwa tumaini. Sijui kama unalijua hilo kwamba wewe na mimi tumeitwa katika tumaini. Mungu ametuita sisi katika tumaini. Sisi sio watu tusiokuwa na matumaini. Sisi sio watu ambao tuko hopeless. Hapana. Sisi tuna ujasiri katika Kristo na tuna tumaini. Tuna tumaini na maisha yetu ya mbeleni. Ndio maana Paulo akawa anawaambia watu fulani wa Tesalonike kwamba hata kama tunaweza tukawa tunalia mwenzetu ametutoka hapa duniani, kulia kwetu lazima kutofautiane na mtu ambaye analia hana Yesu. Mtu ambaye ana Yesu lazima alie kwa stepu, akijua kwamba tunatumaini ndugu yetu aliyekufa katika Kristo Yesu, ya kwamba hakufa bali amelala. Tunajua kwamba tutakutana naye. Tumaini hilo tu linatufanya hata machozi yetu yapungue. Nilipata neema ya kuhudhuria msiba mmoja. Nilitoa ushuhuda siku moja hapa kwamba kuna rafiki yetu ambaye tulikuwa tunafanya naye huduma sehemu jirani kabisa, na kwa bahati nzuri Bwana Yesu akamtwaa, na kwa sababu alitwaliwa katika hali kiukweli ni hali ya kibinadamu kwamba alikuwa bado kijana mdogo akiwa na miaka 39 tu. Ilikuwa ni shoku kwenye jamii, ilikuwa ni shoku kwetu wachungaji, Ilikuwa ni shoku kwa familia, ilikuwa ni shoku kwa ndugu, jamaa na marafiki, kwamba kijana huyu ameondoka akiwa ni kijana mdogo sana. Tulivyokuwa tumekusanyika pale, kila mmoja na masalamu mengi sana ya rambirambi na nini. Mke wa mchungaji yule marehemu alipokuja kusimama, alithibitisha Yesu yuko ndani yake na ya kwamba analo tumaini. Kwa nini? Kwa sababu alizungumza kwa namna ambayo kwanza hakulia, hakutoa machozi kabisa kabisa kabisa, hakutoa machozi hata kidogo. Na ndipo Roho Mtakatifu akanikumbusha neno hili kwamba sisi tulio ndani ya Kristo, kwa sababu tunaelewa wale wanaolala katika Kristo wanaenda wapi, ndugu zetu waliolala katika Kristo wanaenda wapi, hatuna sababu ya kulia kama wale wengine wasiokuwa na matumaini. Wale wengine hawajui hata ndugu zao wanaenda wapi, maskini ya Mungu. Wale wengine hata hawajui, wasio na Yesu wakifa leo hawajui wanaenda wapi. Ninakumbuka stori hii, ngoja nikupe ushuhuda huu. Mungu alinipa neema ya kupita nyakati hizo za ujana wetu. Ilikuwa ni lazima kupita jeshini. Mungu alinipa neema ya kupita jeshini. Kabla sijaenda jeshini, ninakumbuka jinsi ambavyo of course mimi nilikuja kuokoka baadaye kidogo, lakini ninakumbuka nilivyokuwa nimeenda jeshini, pamoja na kupita jeshini kwenye mafunzo yote ya jeshi, lakini bado nilikuwa ninaogopa kitu kinaitwa kifo. Nilikuwa nikisikia tu kifo, nilikuwa naogopa sana. Unajua wanajeshi wanafahamu, jeshini tunafundishwa kuua, mwanajeshi anafundishwa kuua. Nafikiri kuna utofauti wa mwanajeshi na polisi. Polisi hafundishwi kuua. Polisi anafundishwa kulinda raia, lakini mwanajeshi anafundishwa kuua. Tulikuwa tunafundishwa mafunzo yote yale, lakini bado nilikuwa nakiogopa kifo. Kitu cha ajabu sana, nilipoachana na mambo ya jeshi na nikaanza kumtumikia Mungu, hofu ya kifo ilipotea kuanzia siku hiyo. Nikaanza kujiuliza, nimepatwa na nini? Kwa nini siku hizi siogopi tena kuhusu kifo? Roho Mtakatifu akanikumbusha mambo kwamba sasa hivi unalo tumaini, uelewe pia kwamba kuishi kwako ni kwa ajili ya Kristo na kufa ni faida. Toka siku hiyo sijawahi kuogopa kifo, sijawahi kuogopa kufa katika Bwana, sijawahi kuogopa kufa. Sasa ile tabia ambayo nilikuwa nayo toka nyuma ya kuogopa nikisikia kifo mahali popote ninaogopa, hiyo tabia ilifutika kabisa, na Mungu akanipa tumaini jipya. Kristo akanipa tumaini jipya. Biblia inasema Kristo ni tumaini la ulimwengu. Kwa sababu sisi tuna tumaini, hatuna sababu yoyote ya kuogopa kwa habari ya kifo. Hata kama kikitokea, tutalia kama watu tulio na matumaini, tutamkumbuka mpendwa wetu, kwa sababu ni mpendwa wetu, tulikuwa tunamfahamu, tumekula pamoja naye, tumefanya kazi pamoja naye, lakini tunalo tumaini, ndugu yetu amelala katika Bwana, tunajua ameenda kuketi kifuani pa Ibrahimu. Kwa hiyo anafurahia mema baada ya kazi yake nzito. Biblia inasema kwamba heri wafu wafao katika Bwana, maana matendo yao yafuatana pamoja nayo. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, yeyote anayekufa ndani ya Kristo anakufa kifo kizuri, anakufa ndani ya Kristo, anapumzika. Naam, yeye ataenda kupewa thawabu anayekufa ndani ya Kristo, maana ameitenda kazi na ana kila sababu ya kufurahia kwa sababu ameitenda kazi na anapumzika katika Bwana. Ninatamani uelewe Jumamosi ya leo, tunapofikia mwisho kabisa wa mwaka huu, ninatamani uelewe mpendwa mwana wa Mungu, sisi tumeitwa katika tumaini. Tumeitwa katika tumaini. Sisi sio watu ambao ni hopeless, hapana. Sisi ni watu ambao tuna tumaini. Tuna tumaini, na tumaini hili linatupa ujasiri kabisa wa kuendelea kutembea vizuri katika Bwana. Tunapoutazama mwaka 2024, mbele yetu tunaona msimu mwingine wa matumaini Bwana ameweka mbele yetu. Biblia inasema Mungu ni Mungu wa majira na nyakati. Ndiyo, anafanya mambo kwa majira na nyakati. 2024 tena ni majira ya mwaka mwingine ambao Mungu anatupa majira mapya ya tumaini.
Ni majira ambayo tutaenda kukumbuka ahadi za Mungu alizozifanya juu yetu. Na nikukumbushe mpendwa mwana wa Mungu, kesho tunaenda kuweka agano la kumtumikia Mungu mwaka 2024. Tunaenda kuweka agano. Sitamani ukose agano hili, sitamani kabisa ukose agano hili mpendwa wangu. Tunaanza kutembea katika agano la kumtumikia Mungu mwaka 2024. Sitamani kabisa ukose, na kwa sababu kesho ni Jumapili nzuri, basi itakuwa ni siku nzuri. Tunapoenda kuanza mwaka 2024, ni mwaka wa matumaini, ni mwaka wa kwenda kuweka tumaini tena katika ahadi za Mungu, Mungu ambazo ameweka ahadi hizo na sisi. Ahadi hizo Mungu anatamani kwenda kuzitimiza katika majira mengine ya tumaini ambao Mungu anatupa mwaka 2024 kwenda kumtumikia. Ni katika majira haya tutakumbuka ahadi za Mungu alizoweka juu yetu, ahadi za Mungu ambazo zingine bado hazijatimizwa, ahadi za Mungu ambazo zinakuja katika majira mwaka 2024. Tumtumaini Mungu, tumtumaini mpendo wangu. Kwa hiyo tunapomaliza mwaka huu na kwenda kuanza mwaka mwingine pamoja, ninakuombea, ninakukaribisha tunapoenda kusherehekea wakati mwingine wa majira ya Mungu kwenda kutenda ahadi zake kwenye maisha yetu. Ninakuombea Mungu akakufanya kuwa kiumbe kipya katika tumaini jipya, tuweze kuishi katika ule wito ambao Mungu ametuitia. Ninataka tutembee katika kusudi hilo, nataka tutembee katika neema hiyo, ninataka tutembee katika tumaini jipya, ninataka tutembee mpendo wangu katika tumaini jipya. Ninatamani tutembee katika tumaini jipya ambalo Mungu ametuitia katika Kristo Yesu. Mahali fulani anasema, nasi katika huyo tupate kuwa sifa ya utukufu, sisi tuliotangulia kumwekea Kristo tumaini letu. Maana Kristo ndiye tumaini letu. Kwa hakika Kristo ndiye tumaini letu, sisi tutamwamini yeye. Kwenye Waefeso sura ile ya 3 mstari wa 12 anasema, katika yeye, yani Kristo, tunao ujasiri na uwezo wa kukaribia katika tumaini kwa njia ya kumwamini. Kwa hakika, kwa hakika. Na akazungumza kwa upana sana kwenye Waefeso 4 akasema, kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Mwili mmoja, roho mmoja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja la mwito wenu. Okay, unaweza ukaona sasa sisi tulioitwa katika Kristo Yesu tumeitwa katika tumaini moja. Kristo ndiye tumaini la ulimwengu. Kristo ndiyo tumaini letu. Hatuna tumaini lingine hapa duniani zaidi ya Kristo aliyeacha enzi akaja kufa pale msalabani ili mimi na wewe tuweze kuokolewa. Hatuna tumaini lingine zaidi ya hilo. Kwa nikukaribisha mpendwa mwana wa Mungu katika majira mengine ya tumaini mwaka 2024, twende tukamtumikie Mungu, na ninakuomba kesho jumuika pamoja na mimi tunapoenda kuweka agano la kumtumikia Mungu katika maisha yetu katika mwaka 2024, maana Mungu anatamani kwenda kufanya mambo makubwa sana na ya ajabu katikati yetu kwa ajili ya mwaka 2024. Na hili ni ombi langu kwamba Mungu wa mbinguni aweze kukusaidia mpendwa wangu, tukaweze kuungana pamoja kutafuta uso wa Mungu katika mwaka ambao uko mbele yetu, tukaweze kutembea katika tumaini la mwito wake ambalo Bwana ametuitia. Sitamani tumalize mwaka 2023 Bwana Yesu akiwa anatudai. Sitamani tumalize mwaka 2023 tukiwa tunatembea kwenye hali hii ya uovu, makosa na dhambi. Ninatamani wewe ambaye bado hujapatanishwa na msalaba, leo niweze kukupatanisha. Unatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unatamani kumpokea Kristo akutengeneze tena upya mwaka 2024. Sitamani utembee mazoea yale yale uliokuwa unatembea nayo mwaka jana, mwaka huu uendelee nayo tena mwaka kesho. Nakwambia majira kubadilika hayatakuwa yamekusaidia chochote, lakini siku ya leo ninataka nikuunganishe tena na kazi ya msalaba. Bwana Yesu akaweze kukusamehe na kukutakasa ukawe kiumbe kipya ukaweze kutembea katika mapenzi ya Mungu. Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na tazama yamekuwa mapya. Kabisa ndani ya Kristo yanakuwa mapya. Ninataka niombe na wewe ambaye uko tayari. Kama uko tayari, hebu sema, Ee Bwana Yesu, nimesikia neno lako, nami ninakuja mbele zako, ninaomba unirehemu. Mimi ni mwenye dhambi, ninakuomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu. Karibu Roho Mtakatifu, karibu Bwana wa vita, karibu Mungu Mtakatifu, katika jina la Yesu uniongoze na kunitawala maisha yangu katika jina la Yesu. Yatosha maovu niliyoyafanya katika mwaka uliopita. Nitakase Bwana, nitangulie, nikutumikie wewe siku zote za maisha yangu zilizobaki mbele yangu, katika jina la Yesu. Amen. Subiri niombe kwa ajili yako mpendwa wangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, hakika Mungu wetu, tunapotazama mwaka 2023 tunaona namna ambavyo Mungu hatukuweza kusimama kwa uaminifu mbele zako. Tunaona namna ambavyo Mungu tulijikwaa na kuanguka. Tunaona namna ambavyo kwa kweli hatukulisimamia kusudi lako ipasavyo Bwana katika maisha yetu. Lakini katika yote tunakutukuza wewe Mungu wa mbinguni, maana umekuwa mwema na mwaminifu mno katikati yetu na umetutendea mambo makubwa sana katikati yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hivyo Baba yetu, tunakurudishia sifa, heshima na utukufu. Nakushukuru sana kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye ametengeneza mahusiano yake pamoja nawe Bwana. Ninakushukuru sana Mungu wa mbinguni, pokea sifa, heshima na utukufu kwa ajili yake. Ninaomba Bwana umfadhili, ninaomba Mungu mtunze, ninaomba umjalie neema ya kuendelea kupiga hatua kukutumikia wewe, hasa kwa ajili ya mwaka 2024 ulio mbele yetu. Bwana, ninaomba ukatusaidie. Mungu wa rehema zote tuwezeshe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu, ninaomba ukatuwezeshe Bwana, kwa utukufu wa jina lako, nguvu zako Mungu zikakae katikati yetu. Ninamwombea mtoto wako huyu, mpe neema ya kuimarika, akutumikie kwa uaminifu, aendelee kutumikia Bwana kwa uaminifu kabisa, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, ninaomba neema yako ikawe juu yake, na wewe Mungu ukamfadhili sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo. Msaidie mtoto wako huyu kuendelea kupiga hatua Bwana, ili akasimame imara katika kulitimiza kusudi lako katika jina la Yesu Kristo. Na ndipo Baba, ninaidhabihu Jumamosi ya leo kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Ninamfunika mtoto wako huyu kwa damu yako takatifu. Rimanda rabasaka rabusanda rabusika karabasanda rabusika. Ninamwombea mtoto wako huyu neema ya kusimama imara tunapomaliza majira haya mwisho wa mwaka. Ninavunja kila roho ya laana, kila roho ya mauti, kila roho ya ajali kwa jina la Yesu Kristo. Ninavunja na kuharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaharibu Bwana, ninaomba nguvu yako ikamwatamie mtoto wako huyu. Waangalie wasafiri hawa wanaosafiri siku ya leo. Damu yako mwanakondoo ninaomba iwafunike. Ninafunika vyombo hivi vya usafiri kwa damu yako mwanakondoo. Ninafunika magari haya, ninafunika bodaboda hizi, ninafunika magari binafsi, ninafunika mabasi, ninafunika ndege, ninafunika kila chombo cha usafiri kwa damu ya mwanakondoo. Walinde Baba watoto wako, waatamie na utukufu wako, wabebe Mungu chini ya uvuli wa mbawa zako kwa ajili ya safari zao hizi, katika jina la Yesu Kristo. Ee Mungu uketie mahali pa juu palipoinuliwa, ninaomba Baba ukawafadhili, usiwapungukie Mungu wangu, usiwaache Baba, katika jina la Yesu. Sante Mungu wangu, maana utaenda kuwatunza na kuwafikisha salama. Baba, ninakushukuru. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, na mimi ninakushukuru kwa sababu umebarikiwa mwisho wa mwaka 2023 kuliko mwanzo wake. Tunakushukuru kwa yote ambao Baba uliruhusu yatendeke kwenye maisha yetu, hata kama yalikuwa ya huzuni, hata kama yalikuwa ya furaha, hata kama yaliumiza mioyo yetu sana, hata kama yalijeruhi mioyo yetu sana, hata kama yaliacha makovu mengi sana, lakini Mungu tunakushukuru.
maana ndiwe Mungu ambaye umetenda katikati yetu, ndiwe Bwana ambaye umefanya katikati yetu. Na mimi ninakutukuza Bwana wa majeshi. Uhimidiwe mfalme wa wafalme, utukuzwe Mungu wa miungu, kwa damu ya mwana-kondoo. Baba, ninakushukuru katika jina la Yesu Kristo. Nenda pamoja nasi, uso wako uende nasi Bwana, uso wako uende nasi Kristo, uso wako uende nasi Bwana wa mabwana, katika jina la Yesu Kristo, na nguvu zako Mungu zikatuatamie. Pokea sifa, heshima na utukufu Mungu, maana wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Ninakubariki Jehova katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Utukuzwe Mungu wetu aliye hai. Nenda pamoja nasi siku nzuri ya Jumamosi ya leo katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Pendo mwana Mungu, nikutakie baraka za Mungu katika siku nzuri ya Jumamosi ya leo. Tukaendelee kupiga hatua katika kutafuta uso wa Mungu tunapomalizia mwaka huu, na Mungu akapate kutukuzwa katika yote. Kama utakuwa na jambo lolote la kunishirikisha, namba zangu ni 0758 4438 73, 0758 4438 73. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida, Shagiru wa Shagiru. Mungu wangu aliye hai na.